Malize hiyo, utaenda kusomea mpaka chini umalize. Psalms 27 ya mwisho 14.
Amen. Biblia inasema ya kwamba umungoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umungoje Bwana.
Hallelujah. Psalms what?
Amen. Psalms 27:14. Umungoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umungoje Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Ni wangapi huwa wanamngojea Bwana? Ni wangapi unajua ya kwamba nimeomba kitu fulani na kuliko mgoje Bwana unachukua hatua zako na unajiongoza. After kujiongoza ndio unaachangwa ukilia, watu wanaona kweli unalia na ni wewe ulijiongoza. Ni mara ngapi Mungu amekuambia ningoje, ninakuja, na unaona nijikalile muno, na vile nataka mtu uyu agĩũka ũyũ nĩwe nguoya, na ũyũ akuoya magakũgũtha agagũtanduka ukauga, are you getting what I'm saying? Ukauga I wish ningegoja Mungu. Kungojea Mungu kuna kuanga na uchungu na kuna kuanga na kutengenezwa. Na kungojea Mungu kunaonekananga ni kama ulilaaniwa. Hey. Are you getting what I'm saying? Unakuta mtu mnaenda kwa kanisa moja, amekuja amebarikiwa kuliko wewe, unauliza kwani mimi naombanga Mungu mgani? Na Mungu bado anakuambia ningoje. Unaambiwa acha kwenda katika hiyo kazi. Kazi si kazi, kwa sababu umepata kazi ya club, unaenda kuandikwa kazi ya club na umeokoka. Hiyo si Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ama unaenda kuuza pump ati na umeokoka. Is that God?
No.
Huyo ni Mungu? Kazi sio kazi. Wira to wira. Na umgoje katika moyo ulionyenyekea. Moyo ulionyenyekea. Mungu anataka hata mambo yako ikiharibika, hata vita ziwe nyingi, hata kukue kuko nini, Mungu anataka roho imenyenyekea.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utukanwe, udhihakiwe, Mungu anataka roho imenyenyekea.
Amen.
Kama Daudi hakunyenyekea, hangepata ufunguo wake.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama Hana hangegojea ajue maombi yake haiko na Penina, hangebarikiwa. Kama Joseph hangegojea, amewekelewa mambo, amewekwa ndani, kwa sababu ni kutengenezwa alikuwa anatengenezwa.
Amen.
Leo nataka uachie Mungu nafasi akutengeneze.
Amen.
Nataka uachie Mungu nafasi akutengeneze.
Amen.
Because usipotengenezwa utakuwa unaiba mambo na ni wewe ulikataa kutengenezwa.
Amen.
Kifunguo hakipatiangwi kila mmoja. Na uniulize watu wale washawaiota na kifunguo hapa ni wangapi? Kama ushaiota na kifunguo chukua mkono juu. Kama ushaiona ukipatiwa kifunguo chukua mkono juu.
Wewe ni mtu unafaa kuwa mbali sana, kwa sababu ufunguo unafungulianga watu milango pahali wamefungwa, pahali wameshikwa na shida, pahali wanapigana, unaenda unatatua. Huyo ni mtu amebariki. Wakati umepewa ufunguo na makiu, kuna kifunguo dogo na kuna kifunguo kikubwa, zinakuanga ufunguo mara mbili. Ule mtu aliimba, Mungu nipe kifunguo changu. Kwa kifunguo kubwa, the more Mungu anakuamini na mambo makubwa.
Amen.
Hello? Am I talking to somebody?
Yes.
Kuna mtu anashika vile nasema?
Yes.
The more unapatiwa kifunguo kidogo, kuna limitation ya kwamba kuna vitu huwezi fungua. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
But the more unapewa kifunguo kikubwa na unashikishwa, it seems si yako peke yako, umepewa ufunguo ukuwa unafungulia kila mtu anayekuja katika maisha yako. Na ndio unaona hakuna mtu, sijawahi pewa tajiri katika Holy City, wanakuja wanatajirikia pahali ha? Si ni ukweli? Tajiri ule unasema huyu ni milionea, mtu anakuja anainuka pole pole pole. Tuko pamoja? Kwa sababu tukiomba, mimi sijui vile Mungu anatenda, mimi sijui Mungu vile anatembea, mimi sitaki kujua, provided tumeomba na tumemaliza, the rest belongs to God.
Amen.
Mimi si ati uniambie nikwambie sijui toa nini, sijui. Covenant ni yako na Mungu. Hata leo tukitoa covenant, it is between you and God. Tuko pamoja? Hakuna kitu Mungu na si utoe ni kule. Covenant, wachungaji wengi wamejimaliza na covenant. Covenant you are not supposed to eat. It's supposed to do the work of God. Inunue viti, ifanye hii, ifanye hii, lakini si nichukue niweke kwa tumbo langu. Lakini wengi wamejimaliza na wengi wamerudi chini juu ya kukula.